Katika taarifa hii, je, unajua aliyekuwa dereva wa aliyekuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya hayati Mzee Jomo Kenyatta hakuwa afisa wa polisi wala mwanajeshi? Mwandishi wetu Kimotho Karanu alimtembelea Mzee Wilson Kasimi nyumbani kwake katika mtaa wa Makima Mbeere Kusini na kuelezea ni vipi Kasimi alipata nafasi hiyo ya kuwa dereva wa rais na masaibu yake yalikuwa yepi kazini.
Safari ya mtaa wa Makima Mbeere Kusini imeng'oa nanga. Lengo kuu ni kukutana na aliyekuwa dereva wa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya, hayati Mzee Jomo Kenyatta. Chini ya mti mkuu uliozingirwa na nyumba za matope tunampata Mzee Wilson Kasiemi, mzee wa miaka 83, amejikinga kutokana na jua kali inayoshuhudiwa eneo hili. Wilson anatukaribisha kwa lugha ya nyumbani akitaka kujua sisi ni akina nani.
Hani kimbere. Hai.
Wilson ana kumbukumbu tele. Ananielezea wakati mmoja alikuwa dereva wa kituo cha habari cha VOK, kazi iliyofungua milango yake ya kumwezesha kuwa dereva wa mwanzilishi wa taifa la Kenya hayati Mzee Jomo Kenyatta, ila hakuwa mwanajeshi wala polisi.
Tulipatana, mimi ndio nilikuwa nabeba ile watu mnaita media kutoka VOK, Voice of Kenya. Unaelewa? Hapo ndio tulikuwa na yeye. Manake nilikuwa natumwa kufanya kazi kwake, mimi ndio nilikuwa nabeba watu waandishi. Unanielewa?
Je, ilikuwaje hadi Wilson akapata kazi kama dereva wa rais wa kwanza wa taifa hili?
Kukuelezee kinangananga. Alitoka na kumbe alikuwa anataka kwenda kwa shamba yake akaone vile iko, naye akakuta watu wake wanaita lunch. Maneno kaanza wapi? Eh? Akasema ati wanaenda lunch eh, huyu si wangu. Akasema, akamwambia hii we mzee si mtu wa kubebwa, ni mtu kalakali kama mimi. Hmm? Naona kumbe kuna kitu limuingia kwa roho. Namuogopa kwa nini?
Nafasi yake kama dereva wa kiongozi wa taifa wakati huo ilipelekea yeye kupitia changamoto si haba na hata kuweka maisha yake hatarini.
Kwa kunionea wivu aje? Na walitengeneza njama ya kuniua. Hmm? Walitengeneza njama ya kuniua. Hmm? Ati na wanyang'anya kazi yao. Naona? Hatuwezi kula kama wakuli kazi ikiwa yao. Ndio nitengenezwa njama ya kuniua. Na mimi nikamwambia mkuu yao ya askari.
Safari ya Kasiemi haikuwa rahisi, huku waliokuwa wakimezea mate kazi yake wakibuni mbinu za kumtimua kazini.
Akaniambia mzee analala, muamuse na mudanganye vile unafikiria. Mimi kumdanganya, mdanganya ngali nitakutoboka mguu. Naona? Sasa vile ambaye nimwambia ngali natoboka mguu na unanitaka uniruhusu nisimame nibungue mguu nibandilishe. Ako sita akaniambia ai kaundu kanini hali ya hauna Gikuyu kaundu kanini. Naona ngeenda kutoka nisimama kutoka kwa kiti ya ngali kama hii, karudisha tumbo nyuma. Huyu mkubwa wa polisi ndiye atosee. Akaingia kwa ngari na mimi ngaingia ile gari alikuwa. Na tukaendelea.
Kumbe hayati Mzee Jomo Kenyatta hakuwa amelala na alisikia yote yaliyokuwa yakiendelea.
Sasa iko kwa shamba ndio aliniambia nimdanganya na nijue mimi si mwelevu kumshinda. Neno lilitoka hiyo.
Licha ya Wilson kuwa na wakati mgumu katika kazi yake, alimwokoa hayati Mzee Jomo Kenyatta aliposhambuliwa na magaidi wakati wa mkutano mmoja huko Maua, kaunti ya Meru.
Tulikuwa tunaenda patrol. Ile spika ambayo haiongei tunaibadilisha haraka. Naona? Sasa ile nakakua spika ndio niona mtu juu ya mlima. Na ako juu ya miti kama hiyo unaona hapa. Na naona ako na nini na bunduki na ndurubini ya kuseti. Akiwachilia hiyo risasi Isifike mtu mwingine. Si mimi nienda kaita askari. Nienda kaita askari. Mtu wa askari wa kwanza akasema ile ni niani. Ngaenda kaita mkubwa yao. Kuja. Naonyesha mtu wako andui na ananiambia ni niani. Kuja uniambie kama ni niani. Niani tangu lini nashika bunduki? Ni Mungu, si mimi. Mungu ndiye alitumana, si mimi. Naona. Na kani save. Hapo hapo. Sasa ile nilimuelezea na nikamueleza hiyo mtu. Akaniambia nisitoke hapo. Akaenda akatuma ndroba ngapi? Ikaenda ikatoka hiyo mtu na nyuma. Katandikwa.
Kabla ya Kasiemi na ambaye ana wake watatu kustaafu, alirejelea kazi yake ya kuwasafirisha waandishi wa habari wa VOK na kisha kuhamishiwa kuwa dereva wa basi almaarufu Kenya Bus. Wilson Kasiemi na familia yake wamezama katika lida la umaskini, shamba lao likikosa hati miliki.
Hii shamba haina title deed, ni makaratasi tuko naye tu, na mzee anabeba Kenyatta. Sasa tunaweza kusaidiwa na shamba.
Karitaya ni shinda tu, hakuna maisha mzuri na hafai kuwa anakaa hivyo.
Licha ya Wilson kuwa dereva wa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya hayati Mzee Jomo Kenyatta, maisha anayoishi Wilson sio ya kupendeza. Kimotho Karanu, TV47 kutoka mtaa wa Makima, Mbeere Kusini, kaunti ya Embu.